Na ofisi ya kamishna wa ardhi kanda ya Ziwa leo imewafikisha wadaiwa sugu wa kodi za ardhi 310 katika mahakama ya ardhi mkoa wa Mwanza baada ya wao kushindwa kulipa kodi hizo ili kuipa mahakama jukumu la kutoa uamuzi wa kukamata mali zao na kuzipiga mnada.
Ni wakazi wa wilaya za Nyamagana na Ilemela jijini Mwanza waliojikuta wakiangukia mikononi mwa mahakama hiyo mkoani hapa ili kulipa deni la ofisi ya kamishna wa ardhi kanda ya Ziwa lililofikia zaidi ya shilingi bilioni 2.2 likihusisha tozo za riba zilizoongezeka. Eria Kamihanda ni afisa ardhi mteule wa masuala ya kodi za ardhi kanda ya Ziwa.
Tunawafikisha mahakamani na kuwasilisha maombi mbele ya mahakama tuweze kupatiwa uteuzi wa madalali kwa ajili ya kukamata mali zao kwa ajili ya kuweza kuuza mali hizo ili serikali iweze kufidia kodi hiyo.
Zoezi hilo litahamia katika halmashauri nyingine 37 zilizopo kanda ya Ziwa, ambapo mikoa ya Kagera na Mara itafuata baada ya kutajwa kuwepo na wakwepaji kodi wengi ukilinganisha na mikoa mingine itakayofikiwa na zoezi hilo.
Miliki hizo zitakuwa zina sifa ya kufutwa. Kwa hiyo wamiliki wote wa ardhi ambao watakuwa hawajalipa kodi hiyo ya ardhi, baada ya maamuzi haya ya mahakama na hatua hiyo ya uuzaji wa viwanja hivyo itapelekea kufuta miliki zao.
Wakati zoezi hilo likiendelea, baadhi ya watu waliofikishwa mahakamani hapo wakaeleza masikitiko yao.
Serikali iniangalie mpaka mwisho, nimeshakuwa mzee, miaka 21 si karibu. Shauri ni moja hilo hilo, ukitolewa uamuzi unatenguliwa, ukitolewa uamuzi unatenguliwa. Na sasa hivi.
Waziri anayehusika na ardhi aweze kunisaidia mimi niweze kupata haki yangu pamoja na familia yangu, kwani mpaka sasa hivi ni zaidi ya miezi 6 ninalala nje na familia.
Hapa ni katika ofisi ya kamishna wa ardhi kanda ya Ziwa, ambapo hii leo wadaiwa sugu 310 wamefikishwa na ofisi hii katika Baraza la Ardhi na Nyumba mkoa wa Mwanza ili waweze kulipa madeni yanayowakabili. Na kwa wale ambao watashindwa kabisa kulipa madeni hayo, hatua stahiki zitachukuliwa dhidi yao, ikiwa ni pamoja na kupigwa mnada kwa mali wanazomiliki. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.